Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu nashanga kabisa. Asante Mungu. Nyosha mikono yako juu. Huyu Mungu tunayemwabudu ambaye roho yangu, nyosha mikono yako kuelekea mbinguni. Roho yangu, Mwokozi Yesu, Mungu wa miungu, roho yangu. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye enzi, asante Mungu wa mamlaka. Roho yangu, asante Mungu mwenye kutawala, asante Mungu mwenye uwezo, asante Mungu wa kanisa hili, asante Mungu wa kanisa takatifu, asante Mungu wa viumbe vyote, asante Mungu uketie mahali pa Mungu. Roho yangu, asante Mungu, ninaomba upako wako na nguvu zako ziendelee kushuka kutamalaki kwenye ibada hii kwa jina la Yesu. Mungu unayehukumu miungu, roho yangu kwa jina la Yesu, malango ya mizimu, malango ya mapepo, malango ya giza, kwa jina la Yesu, pokea roho yangu. Baba, ninaangusha madhabahu za mapepo, madhabahu za miungu, oh, kwa jina la Yesu. Hakuna kama wewe Mungu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Ninawavua uchovu, ninaomba fahamu zao ziwe sawa, walio sio na masikio yarejee, maana masikio mengine yameshikiliwa na miungu. Mungu, sema na watoto wako. Mungu uliyewaumba watoto hawa, uliyeumba wanadamu hawa, sema nao, maana wengi wamezoea kusema na miungu. Mungu, wakakusikie na wakakuelewe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba utamalaki. Asante kwa wazee 24. Asante, asante kwa serikali yako. Baba, pokea utukufu kwenye kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa neema yako. Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey.
Haleluya.
Vipi?
Safi.
Kweli safi.
Ndio.
Wangapi wanampenda Mwenyezi Mungu?
Amen.
Wangapi wanapenda miungu?
Hakuna.
Wangapi wamemwabudu Mungu? Wangapi waliabudu miungu? Eh?
Wengi.
Sasa unaona hapo shetani anakutega kwamba uonekane umpendi Mungu. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo, usiabudu miungu. Ninaomba usome neno la Mungu Kutoka 20 mstari wa 3 mpaka wa 5, alafu taruka na mstari wa 9.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, napatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja ya amri ambazo Mwenyezi Mungu alizitoa, usiabudu miungu.
Miungu.
Lakini ninachotaka kueleza hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaabudu miungu pasipo kujua na wengine wakijua. Tumekuwa tukifundishwa habari za matambiko tu ndio tunaona miungu, habari za mila ndio tunaona miungu, lakini habari inayofundisha hapa, shetani alifikiria mbinu nyingi sana kuweza kuwapata wanadamu. Maana shetani na yeye ni aina ya Mungu, lakini yeye si Mungu aliyeumba dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye hajaumba kitu. Mimi habari za Mungu nayeongea ni Mungu asiyekuwa na mama, asiyekuwa na baba, ambaye alikuwepo na atakuwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za Mungu naongea mimi ni yule Mungu ambaye anaihukumu mpaka miungu. Na leo nakwenda kuomba maombi ya kuihukumu miungu ambaye imekutesa wewe.
Hallelujah. Hallelujah. Kanisa la Mungu.
Maana ndiye Mungu aliye ndani yangu.
Hallelujah.
Amesema anahukumu miungu. Na mimi nakwambia usiogope miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho chini majini chini ya dunia. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna watu wanaitwa ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaabudu sanamu za kuchonga. Hao hata kama wanamtaja Bwana Yesu, nataka waelewe wanaabudu miungu.
Hallelujah.
Hapo waabudiwi Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nielewa?
Amen.
Usiabudu miungu. Sasa utasema wewe ni Mkristo, yawezekana wewe ni Mkristo wa miungu, wewe sio Mkristo wa Mungu. Wewe utasema wewe ni mwokovu wa Mungu, kumbe wokovu wako ni wa miungu. Sawa sawa na kubatizwa kwenye kisima. Mimi simjui Mungu wa ubatizo wa kisima. Mimi namjua Mungu anayejulikana kupitia neno lake, kupitia mwanaye Yesu wa Nazareti.
Hallelujah.
Sasa wa namna gani unatekwa? Wewe ulipobatizwa kwenye kisima, wokovu wako ukawa wa miungu, Ukristo wako ukawa wa miungu. Yuko Roho Mtakatifu, Roho wa miungu vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamjuaje kwa matendo yake? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi hapa maisha yameharibika kwa sababu ya kuabudu miungu, na hii miungu imeingizwa ndani ya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka wana wa Israeli walipo Musa alipokwenda kwenye maombi mlimani, aliporudi walikutwa na ndama. Ile ndama ni miungu. Sasa leo kuna mtu atakaa hivi anaitwa labda Hebron, mnamuomba. Hamna tofauti na ile ndama, mmeangamia.
Chungwa wala perege.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa jamani?
Ndiyo tunaelewa.
Anasema usiabudu nini? Miungu.
Miungu.
Haya, wewe hapa umetoa sadaka zako kwa miungu, umeandika majina, umesoma madhabahuni, ile ni miungu. Mimi namjua huyu Mungu anasema sadaka yako ni siri yako. Utajiri wako ukaibiwa, maisha yako yakaharibika, imani yako ikachukuliwa. Wewe unasema tu unang'ang'ana na Mungu, kumbe unamwabudu Mungu. Unaweza ukasema umeokoka, lakini kumbe unafunga na kuomba kwa kupitia miungu. Wewe hujui siri anayejua kuhani. Hivi nikuulize, Yesu alibatizwa kwenye kisima?
Hapana.
Basi unaabudu miungu. Na hivyo hivyo miungu inanena shika boko soko hivi, yaani imekopi kila kitu. Sihitaji wewe uwe wa miungu. Sema natoka kwa miungu katika jina la Yesu.
Haleluya. Natoka kwa miungu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu ambaye hayuko na Mungu, Bwana Yesu asifiwe, yeye akikutana na watu wenye miungu siku zote hawamkubali, kwa sababu kilichoko ndani yao ni imani nyingine na kwingine na imani nyingine.
Amen.
Nuru na giza havikai pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa usiambiwe umeokoka umechanganyikiwa.
Amen.
Mimi namjua Mungu, yeye aliyesema Ukristo lazima wokovu. Sasa unaambiwa kuna kuokoka. Huyo Mungu mimi simjui, ni miungu. Umeishika miungu. Ninajua kwamba Mungu ambaye yeye amesema kwamba kanisa lisichaji riba. Sawa sawa. Sasa wewe kanisa la benki unatafuta nini huko? Mimi simjui Mungu wa kikapu cha mama mchungaji. Miungu. Na huyo anayeongoza ana miungu. Lakini angekuwa na Mungu ndani yake angekataa.
Haleluya.
Kimtokacho mtu ndicho kimfanyacho.
Kilichoko moyo.
Sasa ninawasihi mkabatizwe, mtoe ubatizo wa miungu.
Haleluya.
Sawa?
Haleluya.
Ninakwambia sikubembelezi, kama unajicheza wewe utajua mwenyewe. Mimi nimekuletea habari. Amenituma kufyeka fyeka miungu.
Haleluya. Haleluya. Piga makofi ya kumtukuza Yesu.
Umefunga macho kanisani, ukumbe unaambiwa pokea neema, kumbe una neema ya miungu.
Haleluya.
Anayekwambia ubarikiwe yeye mwenyewe hajabatizwa kwa kikombe, umepokea. Nendeni kwa amani ya Bwana, ya Bwana ya miungu. Mimi simjui Mungu ambaye amesema kwamba mtumishi nivae kofia. Mimi simjui. Simjui. Soma Biblia, si neno lake.
Ndio.
Sasa wamekuwepo wasanii. Mimi simjui Mungu wa mapokeo ya wanadamu. Namjua Mungu yeye aliyeleta neno lake bila kuongeza.
Haleluya.
Wewe sasa tunapotezwa. Wamekuwepo siku hizi mafisadi na ni wengi sana. Yuko nabii wa miungu, mchungaji wa miungu, mwalimu wa miungu, mwinjilisti wa miungu. Mimi namjua Mungu aliyeleta huduma tano basi.
Haleluya.
Hii ya sita waskofu mimi siijui. No, wala siitambui.
Haleluya.
Kama unaitambua itambue. Mimi siijui. Mungu hajatuma hiyo huduma. Yesu alileta huduma ngapi?
5.
Mtume nabii iongoze kanisa, au sio?
Ndio.
Mimi siongozwi na askofu bwana. Mimi siijui.
Haleluya.
Hiyo taongozwa na miungu huko kwa msori. Turudi kwenye katiba.
Haleluya.
Hapa haipo. Yaani unapoongozwa ndio umekwenda kuwa miungu. Heri yao wale ambao watu wameiga hivyo vio ambao lakini wako wanajijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anarudi. Mungu atakaporudi kumtuma mwanae kuchukua watoto wake, ataangalia yupi ambaye yuko na yeye. Wengi wana miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa kanisa imekuwa ni biashara siku hizi. Hela, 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 hela ni za kwako wewe mwanamke, wewe mama.
Kweli.
Sawa sawa.
Haleluya.
Nitasimama sio na malaki wapi? Wewe umetoa kwa miungu inaongea.
Haiongei.
Tazama Elia akawaambia, au Mungu wenu ameenda kuzurura au amenyamaza? Sadaka zako nikuulize ulizotoa. Huyo Mungu ameenda kuzurura au kunyamaza? Inakata. Nataka zijibu.
Haleluya.
Usipoteze muda wako. Hakuna kuogopa wachawi, hakuna kuogopa maajenti.
Haleluya.
Hawalete kwa jina la Yesu na wafyeka.
Kwa jina la Yesu wanafika.
Ndio maana watu hawawezi kutawala wala kusimama kwenye miji. Miungu, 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 miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui mnaelewa watoto wa Mungu.
Ndio tunaelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Iko miungu mingi. Watu wamezoea ndama. Nafundisha miungu kupitia kiroho, kupitia kwenye kanisa. Bado inagawanya maeneo mengi mengi. Mimi sijafundishwa na mwanadamu. Sawa sawa.
Amen.
Kalichunguze na lisoma kama hujaabudu miungu wewe. Unaweza ukawa mhubiri mpaka sokoni, kumbe unahubiri ya miungu tu wewe. Wewe.
Too much. Na miungu inakusanya na miungu inavuna. Kwani wakuwa 450 na Elia alikuwa peke yake, ilikuwaje? Lakini wale wote waliona wako na Mungu. Elia alijua yeye yuko na Mungu wa mbinguni. Wale wengine miungu.
Hallelujah.
Wakapiga maombi hakuna kitu. Elia akawachinja wote pale. Sasa na wewe sitaki uje uchinjwe. Nahitaji utoke huko.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wako wengi wameingizwa pasipo kujua. Ndio maana unaambiwa hivi, adui atanenea jambo halitafanikiwa, hili la kudonda nti. Mimi alifanikiwaje kitu hapa? Kwa sababu yuko Mungu wa mbinguni ndani yangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Sawa sawa.
Amen.
Usikate tamaa na kutia moyo. Usiabudu. Unamwabudu mchungaji wewe, unamwona yeye ni Mungu, una miungu. Unabatizwa kwa jina la mchungaji. Mimi simjui mimi najua kubatizwa kwa jina la Yesu. Na wewe ni wa miungu. Imani yako imechukuliwa na miungu. Miungu ikaka utawala. Sasa unasujudia miungu. Ndivyo ilivyo, wengi sasa hivi wamesujudia miungu, lakini anajiona Mkristo anaenda kanisani, kumbe mwana wa miungu, sio mwana wa Mungu. Jamani, vipi huko? Mbona kimya?
Hallelujah.
Hey!
Hallelujah.
Mtoto mdogo anabarikiwa. Watu wakimaliza darasa la 7 sasa ndio wanapelekwa kupelekwa kwa miungu eh? Kupelekwa nini?
Kwa miungu.
Huyo apelekwa miungu. Anapelekwa huko kubarikiwa. Si kubarikiwa, miungu inaenda kumchukua. Ndio maana sasa anakuwa mgumu hata kubatizwa kuokoka hataki. Nakwambia hivi, amua leo, unataka Mungu au miungu?
Nataka Mungu.
Kama unataka Mungu, okoka.
Hallelujah.
Okoka. Kama hutaki kuokoka, una miungu wewe.
Hallelujah.
Okoka. Usije ukawa kama Nuhu kipindi kile. Mungu alikuwa na Nuhu, alikuwa na Mungu wa mbinguni. Wale wana wa nani? Wakule wa Nuhu walipotoka walikuwa na miungu. Nuhu anawaambia Mungu ameniambia nitengeneze safina, wanamcheka. Wanafanyaje? Na wengi hata sasa wanaambia okoka, wanakuambia, wanakucheka.
Wanamcheka.
Itakuja siku moja, siku inayokuja mimi sijua. Mungu anaijua mwenyewe siri yake. Wale walio wake watachukuliwa.
Hallelujah.
Sasa mimi sitaki ubaki. Ndio maana Biblia inasema wengi watalia sana kusaga meno. Mungu atawaambia sikujui, bana hata miungu inafanya miujiza. Ndio maana unasikia sasa mtu anatolewa mawe, anatolewa shilingi, anatolewa sijui kobe. Miungu hiyo.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmenielewa watoto wa Mungu?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanatumia Biblia hii wanapindua pindua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma mstari ule wa nafikiri wa 19, wakamwambia Musa, sema nasi wewe nasi tunasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sasa huyu Mungu, wana wa Israeli baada ya kumjua Musa ana Mungu wa kweli, wakawa wanaogopa. Sasa ndani ya ukoo kuna miungu. Sasa mimi nakwambia, na wewe inawezekana una hofu, una uoga kwa sababu umejua kwamba kuna miungu ndani yako. Miungu nataka itoke ili kwamba usikie sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasema nataka nimuone Mungu kwenye maisha yangu, lakini miungu ndio imejaa.
Amen.
Utaona matatizo, matunda ya miungu hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utabebana vitabu vyako vya nyimbo na kadhalika Jumapili, kumbe unaongozana kwa miungu. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Watu Jumapili wanaenda kwa miungu, mikutano wanaenda kwa miungu, maombi yako ya miungu mengi ni viwango vya pesa, mama nani, baba nani, Bwana umemgusa Bwana kweli kwa hela yako.
Ni kweli.
Wewe umegusa miungu wewe kwa hela yako.
Hallelujah.
Huyu Mungu mimi namjua ni tajiri, ana kila kitu. Sasa wengi wamewekewa mikono na watumishi wenye miungu wa pesa. Unajua utamkuta mchungaji lakini ni mchungaji wa pesa, si mchungaji wa Mungu. Dili dili, wizi wizi. Mikono yako imewekewa miungu. Mimi nakwambia umepandiwa mbegu ya miungu leo, nataka itoke.
Hallelujah.
Nataka Mungu peke yake.
Hallelujah.
Ukiingia mahali kuna miungu, wewe hujui, unaenda unaabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile unaenda unatoa tu sadaka hivi na wewe uchumi wako umechukuliwa na miungu. Ndivyo hivyo nakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamejificha sana. Ibada za maagano agano. Wako sehemu nyingine utasikia wasichana na wavulana wakimaliza ibada
Ni kweli.
Nyie mtaambiwa haleluya haleluya, kumbe ni ushirikina na uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenituma nikuletea habari njema. Usikilize na usiogope. Mungu aliyenituma mimi si Mungu anayeogopa, ni Mungu asiyeogopa.
Hallelujah. Hallelujah.
Akinguruma wanatetemeka, akinguruma wanabomoka.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe amua, miungu sitaki.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu miungu
Wewe utasema mimi sifanyi matambiko, lakini mpaka sasa hivi hujabatizwa maji mengi, una miungu.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa?
Amen.
Hebu naomba usoma Wakorintho wa kwanza 3:16. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anasema mjui kwamba nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu, na mtu akiliharibu ataangamia. Lakini napenda nikwambie, watu wengi wanajiona ni mahekalu ya Mungu, kumbe ni mahekalu ya miungu. Jamani, mnanielewa?
Hallelujah.
Mahekalu ya nani?
Ya Mungu.
Hujabatizwa, hujaokoka mpaka sasa hivi wewe ni hekalu la miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umeliharibu hekalu, umeruhusu miungu imeingia ndani yako pasipo kujua au kijua. Umebatizwa mtoto mdogo mchanga, umemwagiwa maji kichwani, umeshaliharibu hekalu la Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kuonekana. Na Mungu yeye anatumia mtumishi ambaye amemwandaa, na miungu na yenyewe ina ya kwake hivyo hivyo. Nachotaka kuambia, hakuna tofauti kama kipindi cha kina Elia. Watumishi wa Mungu ni wachache sana, wa miungu ndio wamejaa kila kona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena wale wa Mungu ndio watu hawasikii, kwa sababu nini? Ndani ya mioyo yao miungu imejaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, huwezi kuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Umebatizwa kwenye kisima, wewe si hekalu la Mungu. Kwa jina la mchungaji, si hekalu la Mungu.
Ni kweli.
Umesali kwenye madhabahu ambayo wanachangisha pesa, wewe si hekalu la Mungu, hekalu la miungu. Sasa wewe usitegemee utamwona Mungu wakati unakwenda kwa miungu, lakini haiwezi itwa miungu, itaitwa Mungu. Sasa wewe utajuaje? Kwa matendo yao. Mama fulani unadaiwa deni fulani la wiki ijayo, usilipe. Mimi simjui Mungu akusanya madeni.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui huyo ana miungu. Tena atakuchukia kwa sababu miungu imechukia mambo yao yamewekwa peupe. Kwa hiyo miungu lazima ivuliwe suruali iwe uchi. Ndio hivyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi namjua Mungu ambaye akimtuma mtumishi wake afikiri fikiri. Haleluya.
Amen.
Ndio maana usikii kwenye redio kuna elfu support. Wa miungu lazima kazi yake iende, utachangishwa tu na utaambiwa Bwana ni mwaminifu. Sasa kuna Bwana miungu, huyo mwaminifu kwa wana wa miungu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mnanielewa?
Ndiyo tunaelewa.
Yesu atakapokuja utakuwa wapi? Hekalu lako utaambiwa limejazwa Roho Mtakatifu, kumbe limejazwa roho wa miungu. Limejazwa Yesu, kumbe amejaa Yesu wa miungu. Mbinguni unafungiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu Mathayo 23:13, hebu some
Mathayo 23 mstari wa 13.
13.
Ole, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Amen.
Unaona Mungu anasemaje? Mafarisayo mnazuia watu wasiingie mbinguni wakati wenyewe hamwendi wapi?
Mbinguni.
Sasa Mafarisayo ni watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana miungu wakati wao hawaendi na wewe wanakuongoza usiende. Mungu anasema ole wao. Wewe utazuiliwa kwa njia ya mtumishi usiende mbinguni. Kwa njia ya mtumishi wewe utaweza kwenda mbinguni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unabatizwa Ubatizo wa kikombe, ubatizo wa miungu. Wewe unajua ubatizo wa kikombe umetoka wapi?
Kwa shetani.
Haujulikani, haupo katika neno.
Kwenye Biblia haupo.
Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 22:14, ole wake aongezee maneno ya kitabu. Mungu alijua miungu italeta. Wewe una ubatizo wa kikombe ili ufunguliwe, unaambiwa lipa pesa kiasi fulani. Mimi nakwambia umeenda kwa mganga, hauna tofauti na wewe ulienda kwenye mapango ukachanjwa chanjwa huko. Spirit ni hiyo hiyo, nawaambia katika jina la Yesu. Ukatae unune, habari ndio hiyo. Mimi sikuja kuchekea miungu hapa.
Haleluya. Amen.
Kama ni kitu na kidharau, mimi nakwambia ni miungu. Miungu haina chochote kwangu, wala haisogei. Kwa sababu ukiwa na Mungu, hata miungu ijipange milioni mia ngapi dunia nzima, wewe mwenye Mungu ukinguruma tu haleluya. Hiyo.
Haleluya.
Sasa usije ukashindana kupigana na mtu mwenye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaelewa? Utaambiwa usimnyoshie mtumishi wa Mungu, ukasema mimi nakwambia hivi, wa miungu ninawanyoshea kidole haswa, waizi nawanyoshea kidole haswa, waabudu sanamu nawanyoshea kidole haswa.
Haleluya. Haleluya.
Umenielewa?
Haleluya.
Hey, wewe ninyoshee mimi mwenye Mungu, ndio itakutana na Mungu.
Haleluya.
Mbona mmenuna?
Tunasikia.
Delivered.
Haleluya. Message sent.
Wangapi inawaponya?
Haleluya.
Sasa unapoabudu miungu inachukua maisha yako.
Mshangilie Mungu. Haleluya.
Mnaimba hivi. Kuna wimbo ulikuwa unaimba, gusa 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 moyo wangu Bwana. Huko kwa miungu, miungu itagusa maisha yako mpaka ukome. Itafunga mpaka ushangae. Si mnaimba kabisa kanisani? Mkono wa Mungu wetu ni wa, kumbe ni wa miungu. Yaweza kwenda juu, inaenda kwenye kazi yako, inaenda kwenye mashamba yako, inafunga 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 mpaka watoto wako unabaki kununiana hapa. Si umekiri kwa kinywa chako?
Ndio.
Lakini ungesema ni miungu, angesema tunaabudu miungu, huendi. Sasa hii ni kwenye kanisa, ni dunia nzima.
Ni kweli.
Asilimia kubwa wanaabudu miungu. Mungu haonekani, Bwana Yesu wanaonekana miungu. Sasa hii miungu lazima iteketezwe
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la nani?
La Yesu.
Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui mnanielewa?
Ndio tunaelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wangapi wameabudu mahekalu ya Mungu?
Amen. Wengi.
Hii Biblia itasomwa, lakini ili utekwe inatubiwa hii, utasomewa Zaburi ya 23, lakini mwenyewe amebatizwa kwa ubatizo wa kikombe. Ana miungu huyo, hana Mungu. Angekuwa na Mungu angebatizwa majini yanayotembea. Hey!
Haleluya.
Mimi namjua Mungu ambaye yeye anayeponya. Hatafuti pesa za watu. Sijui weka viti hapo kwenye kiasi fulani ndio muombewe. Hakuna maombi hapo, ni kwamba hivi maombi ya miungu.
Ni kweli.
Ndoa umepeleka kwa miungu, umefungia kwa shida kwa miungu, ukawekewa mdhamini kwa miungu. Hivi wewe unataka nini wewe? Mimi namjua Mungu ambaye ni baba yake Yesu wa mbinguni. Wakati mtu anabatizwa hakuna mdhamini hapa.
Ni kweli.
Hakuna mwanasheria, yaani tuseme mwanasheria. Haya, wewe umepelekewa mdhamini anakusimamia. Mimi simjui huyo Mungu. Kwa hiyo ni miungu hiyo. Utatembea mbele kifua mbele, mimi naenda mbinguni. Mbingu ipi? Unaenda mbingu ya miungu, jehanamu. Lakini wewe hutaki. Amenituma habari njema nikwambie.
Haleluya.
Unayesikiliza utapona.
Amen.
Ambao unang'ang'ania miungu utabaki na miungu.
Haleluya.
Utaangamia. Miungu na yenyewe inatolewa sadaka vile vile. Toa ndugu, toa ndugu. Hivi wewe utamwambia Mungu toa ndugu? Wewe una adabu kwanza wewe. Wewe unatakiwa mnyenyekee Mungu. Saikolojia tu mfuko wako inyanyuke. Sawa sawa.
Ndio.
Una hela kwenda huko. Mimi Bwana Mungu amenituma kwa watu wote, maskini, matajiri wote.
Haleluya.
Siangalie elfu yako, na muangalie Mungu na kusudi la Mungu likapate kutendeka.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Hataweza kawa nabii anakuambia wewe, anakutajia mambo ya ishi, unasema ni kweli, kumbe ni miungu. Sasa ndo waganga waone, waganga wasikie.
Wanasikia.
Miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamkuta mtumishi ni Anajiita baba. Sasa yeye ana jinsia ya baba.
Hapana.
Mwenye akili aelewe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utamkuta na yeye mtumishi ni mwanaume atajiita mama. Yeye ana jinsia mama.
Hapana.
Mimi simjui Mungu wa fiksi fiksi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo watu wametawaliwa, watu wamezaliwa kwenye miungu, wameshikiliwa makanisani kwenye miungu, makanisa ya miungu yapo mengi dunia nzima. Ndio maana wengine wanasali uchi wanataja jina la Bwana Yesu. Wengine wanazini kanisani nini?
Unataja jina la Yesu.
Wengine wanafukia vitu, vueni goldi zenu na nyinyi mnakuwa wajinga. Hii unaambiwa rokobosoko, Bwana anasema toa. Toa, toa kufuli zako, toa, leta hapa masikio yako, unabaki ngiri ngiri. Ukiangalia hapa mpaka wanawake leo wameibiwa usamani wao, hawapendi kuvaa vizuri masikio. Oyo yo yo, hamna kitu. Ukiangalia wa zamani kwenye Biblia wanapendeza.
Ni kweli.
Miungu inaiba sura, inaiba uchumi. Unaambiwa panda panda, umepanda eka 2 au 4. Iko miungu ya dini kwa sababu Mungu mwenyewe hajaleta dini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako mila, yako matambiko, alafu kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anayejulikana ameumba dunia hii, ameleta neno lake akasema lisipindishwe. Sawa sawa.
Amen.
Jambo la kwanza kujua ni miungu inahubiri. Angalia, chunguza pesa. Chunguza nini?
Pesa
Chunguza ubatizo upo.
haupo.
Na miungu inapigiwa kwaya, inapigiwa vinanda. Ho ho, parapanda parapanda.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na namna nyingine ya kuwekewa miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale unapozini na mtu, Mungu amesema usizini. Wewe unapozini, yeye ana miungu, miungu yake inafunga ndoa na wewe, inaingia ndani ya mwili wako na inatoka vice versa. Ndio maana watu wanaenda kwa waganga, unashangaa mganga anaambia mama au baba, njoo tukutane kimwili. Amewekewa miungu huko. Na kama mtumishi ana miungu, lazima ale kondoo, azini na kondoo, iwe ni mwanamke iwe mwanaume. Hayo ni maagano. Kwa hiyo sasa anakuingizia miungu, anakuingizia miungu. Mungu anaposema kitu chake usifanye, usifanye. Usitake kujifanya wewe una akili sana wewe. Huna akili wewe ya kumshinda Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Wewe unachotakiwa ni utiifu basi. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Haleluya. Haleluya.
Lakini unaweza ukasema ndiyo Bwana, kumbe ndiyo miungu, ndiyo miungu, ndiyo miungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema mafungu yaongee, kumbe wewe una balance ya miungu, nataka itoke, fungu lako lije lianze kunyanyuka.
Haleluya. Haleluya.
Watu wana umasikini wa miungu, nataka huo utajiri wa itoke ije ya Mwenyezi Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Anasema kaskazini itabariki, mashariki itabariki.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nitaamuru mazao yatokee kwako, nitaamuru majumba yatokee kwako, nitaamuru uzima utokee kwako, nitaamuru madini yatokee kwako, maana yeye ana viumbe vyote.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo sasa vitoke hivyo, ili huyu Mungu vikufuate ndani yako wewe.
Haleluya.
Utabaki na wivu tu, Mungu anione mimi. Mungu naye ana wivu, yatoke ame miungu yao, alafu ubaki muone yeye anapendeza, anafurahisha.
Haleluya. Haleluya. Kanisa tumshangilie Mungu.
Lakini umebaki na Mungu.
Haleluya.
Unaweza ukawa unacheza, unadunda dunda. Nadunda naye siku moja unadunda na miungu. Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa jamani? Kwa hiyo shida haiko kwako, ulifundishwa uongo.
Amen.
Wanaenda kuzimu, wanaelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi ninavyokaa, Mungu ananieleza habari hizi, sijawafundisha bado, eti nilishawaambia.
Amen.
Kuna kutaka kufika mahali, ufike mahali, yani unaona kabisa hii dunia imeharibika yote, inanuka. Na hata sasa wengi mmeshajua.
Haleluya. Ndio.
Haiwezekani wewe unasema ukweli alafu wengine wanakupinga. Wakikupinga huo ukweli ujue wana miungu.
Haleluya.
Unaweza ukawa na jirani wa miungu, mataifa ya miungu,
Ya miungu.
waimba kwaya wa miungu, wainjilisti wa miungu.
Wa miungu.
Madhabahu ya miungu. Mbona binti unanuna? Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko mshukuru Mungu, maana hata hivi anayohubiria shetani amechanganyikiwa
Haleluya. Kwa jina la Yesu.
kabisa.
Haleluya.
Umesikia?
Amen.
Yaani nataka nikuombee hii miungu itoke, nakwambia hata kusogelea mchawi.
Haleluya.
Lakini kama kuna balance ya miungu watasogelea tu, si njia lakini ataitwa Mungu.
Haleluya. Ndio.
Mimi sijui Mungu wa kusali kwa ishara, sijui jumlisha, gawanya, toa, mimi simjui huyo.
Haleluya.
Mimi namjua Mungu wa kupiga magoti, kusujudu.
Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Wazee 24 mbinguni wanasujudu, lakini wajumlisha, sijui watoa, wagawanya, wa x, mimi simjui.
Haleluya. Haleluya. Kwa jina la Yesu hatumjui huyo.
Ukaekewa alama fulani, sijui jumlisha, sijui toa. Kumbe alama ya Mungu sema natoa kwenye kichwa changu.
Natoa kwenye kichwa changu.
Miungu hii unaweza ukapewa tena kwa namna nyingine. Yesu alipotengeneza ule mwili wake, yani ile chapati,
Ndio.
haikuwa na msalaba pale. Umekula miungu ya matatizo, matatizo lazima yachipuke.
Kweli.
Nakwambia utaweza ukala mwili sijui na damu, kumbe ya miungu, damu yako inakuwa miungu tu. Nataka nikufundishe kidogo. Kwa nini Mungu alisema usinywe damu ya mnyama? Unapokunywa umekunywa na uhai wake, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi kuna watu hapo wana matatizo kwa sababu ya kunywa damu za wanyama.
Ni kweli.
Kama umekunywa ya mbuzi unashangaa mbichi, wewe yule uhai wa mbuzi uko ndani yako mpaka sasa. Kama ni wa mbuzi uko, kama ni wa chura upo, kama ni wa ng'ombe upo.
Oh.
Utabaki koroma nyumba hii. Na koroma sana bwana, nimechoka. Uhai wa ng'ombe umetoka ndani yako.
Haujatoka.
Wachaga wanasema aspro utoke.
Kwa jina la Yesu toka uhai wa ng'ombe.
Umekunywa damu ya kondoo kila saa ni machafa chafa. Shangilia Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo usinywe, na wengi wamekunywa damu.
Haleluya.
Itafika mahali na wewe sasa unaanza kuumwa magonjwa kama ya ng'ombe. Keke. Kama umekunywa uhai sasa wa jogoo utashangaa. Sasa jogoo anafanikiwa, mbuzi anajenga, nani yupo ndani yako?
Hapana. Hapana ajenge. Sijui.
Wengine wanasema mimi sijanywa. Mamako alikunyonyesha ukiwa mtoto mchanga akaambiwa atoe maziwa mengi, umekunywa na wewe. Chu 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 chu.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta watu hawaishi maisha mengi kwa sababu ya nini? Ndani mbuzi anaishi akiishi sana miaka 15 20. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unakuta mwili unakataa vyakula vingine. Hautaki kula nyama wewe kwa sababu ndani yako kuna uhai wa ng'ombe, ng'ombe alinyama.
Ni kweli.
Nanielewa?
Ndio.
Jamani, au makubwa sana.
Haleluya.
Haya hapo hawajafanya.
Yapo.
Huko nyuma vipi?
Haleluya.
Hivi mbuzi anashika hela?
Hashiki hela.
Sasa wewe utashika hela?
Huwezi kushika hela.
Nataka ukashike.
Kwa jina la Yesu utashika hela.
Nataka ukajenge.
Kwa jina la Yesu ukajenga.
Huyu miungu nataka ni nyonge nyonge.
Kwa jina la Yesu tunanyonga miungu.
Uwezo upo, mamlaka yapo.
Kwa jina la Yesu.
Mimi ndani yangu hakuna mbuzi, hakuna ng'ombe huku.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ni damu ya Yesu.
Haleluya, shangilia Mungu.
Sawa sawa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mengine ni katika semina ya ukombozi.
Haleluya.
Muda hautoshi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaangalia ni balansi kwa sababu ya muda.
Haleluya.
Utaambiwa chakula cha kiroho, kumbe unapewa chakula cha kiroho cha miungu. Roho yako inakulishwa miungu. Haukui, unazidi kudumaa, kuporomoka, kumbe umejishiba ya miungu. Hayapo.
Yapo.
Unaambiwa pokea, Bwana ni mwaminifu. Hey, Bwana Mungu wa miungu na yeye ana vitu vyake.
Ni kweli.
Wale wa kwanza 100 wanakuja na 50,000 wakimbia hapa haraka. Miungu hiyo
Ni kweli.
tabadilishiwa na sura na kunasa hivi na suti na kadhalika na kupiga jicho kama pigwa jicho la miungu. Hujatoa unakaziwa sura mbaya kama mtu amemeza limao na kuangalia ufenesi. Sura ya mtumishi ni kutabasamu bwana.
Haleluya.
Lakini wengi wanahubiri kwa kununa kwa sababu no money.
Ni kweli.
Wanataka pesa yako wewe. Mungu mimi namjua yeye ndio ana pesa, anamwaga kwenu.
Haleluya. Tumshangilie Mungu kanisa.
Anaachilia kwenu.
Haleluya.
Anawaponya.
Haleluya.
Au sio? Miungu iachilie. Hakuna kwenda kutubu dhambi kwa mtu ofisini. Wacha. Huyo mtu yeye ni miungu tayari. Ni Mungu huyo unaenda kumwambia kusamehe.
Hapana.
Sasa unatubu kwa nani? Si kwa Bwana Yesu.
Ndio.
Unajua hapo zamani, asante Bwana Yesu, muda wa saa 10 au saa 9 usiku nilikuwa ninaongea na Mungu. Niko katika kitanda nimelala. Yako mambo alikuwa ananiambia nikawa nashangaa sana. Sana. Akaniambia kuna watu wanatakiwa wanyanyuliwe sana na watoto wako wanyanyuliwe sana kwa sababu wako na Mungu. Lakini kuna matatizo. Kuna nini?
Matatizo.
Wengi waliwapa miungu pesa zao. Sasa imekuwa ni mlango wa kushikilia baraka zako. Nini? Umeshamwambia achia miungu, achilia pesa zangu.
Hapana.
Leo tutafanya.
Haleluya. Mshangilie Mungu. Haleluya.
Na tutaendelea kwenye semina maana muda utoshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa sawa.
Haleluya.
Ziko ndoa zimewekwa kwa miungu. Umeenda kwa miungu mara ngapi wewe? Niombee kazi yangu fulani, kumbe umeenda kuiambia taarifa miungu habari ya maisha yako. Miungu inaharibu. Fiu! Kazi ya miungu ni kuharibu na kuua basi. Kazi ya Mungu ni kufufua na kukutetea wewe unayemfuata.
Haleluya.
Kwa hiyo usione kwamba ni kazi nyepesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposema habari za Mwenyezi Mungu, watu hawapendi, watu wananuna, na kama wananuna ujue wana miungu. Lakini wenye miungu, wenye Mungu watashangilia katika jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Watashangilia katika jina la nani?
La Yesu wa Nazareti.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya.
Unaweza ukaambiwa mwana wa Mungu aliye hai, lakini kuna michango, kuna harambee. Hii yote hii wanafanya maharambee. Hakuna huyo Mungu, ni miungu. Hapa Mungu anasema nyumba yake ni mahali patakatifu pa sala.
Haleluya.
Au sio?
Amen.
Taletwa kiongozi, wanakuwekea na miungu, wewe pandishia mori kama ule wa Kimasai unakuja. Mimi natoa milioni 20, marafiki zangu njooni hapa. Ndio hapa sokoni hapa, nenda Kilombero huko.
Haleluya.
Kama kazi yake Mungu itaenda tu.
Amen.
Ndio maana watu wanaahidiwa, sijui utakuwa mbunge, utakuwa waziri, utakuwa rais, utakuwa tajiri. Kwa miungu hawapati ng'o.
Kwa jina la Yesu hawapati.
Wanaomtegemea Mwenyezi Mungu watanyanyuka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo ninakutia moyo, yawezekana una vita katika sehemu yoyote, miungu inakushambulia.
Kanisa.
Mimi namuita Mungu aliyeniita, ninakwambia utamuona na miungu, na wao wenye miungu wataporomoka.
Haleluya.
Miungu sema, achilia imani yangu, siwataki kwa majina yenu na mafundisho yenu.
Miungu achilie imani yako. Siwataki kwa jina la Yesu. Kwa majina yenu. Kwa mafundisho yenu.
Miungu unaweza ipokea kwa kufundishwa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa inakuletea shida, wewe unaharibikiwa maisha yako. Naweza kuwa unampenda Mungu, kumbe una mbegu ya miungu. Kubali uongozwe na Mungu, ufunguliwe, utanyanyuka.
Haleluya.
Kazi ya miungu ni kugandamiza, kukuporomosha. Sawa sawa.
Amen.
Fanya nini?
Kukuporomosha.
Wana njia nyingi sana za kukupata. Uchumi kwanza na unashikwa na miungu. Wanachukua nyota, wanaiba. Wewe unaona shangilia Yesu analea, kumbe ni pango la miungu sasa hiyo. Sawa sawa.
Amen.
Takuta watu wanapamba mchungaji kwa pesa miguuni. Huyo ni Mungu, miungu hiyo. Sawa sawa.
Ndio.
Mmenielewa jamani?
Tumeelewa.
Muda hautoshi, mengine tutaendelea kuwafundisha, tutaendelea kuwafundisha. Ni viapo vingapi umekula kwa miungu?
Vingi.
Sasa kwa nini asikushike? Eh? Sema ninakataa viapo vya miungu.
Ninakataa viapo vya miungu.
Miungu potea!
Potea kwa jina la Yesu.
Siwataki, mimi naokoka.
Siwataki mimi na
Sitaki wokovu wa miungu.
sitaki wokovu wa miungu.
Ubatizo wa miungu.
Ubatizo wa miungu potea.
Unajua kwa nini Mungu akasema yeye si mnyang'anyi? Lakini utasikia kwa jina la Yesu, we mama, Bwana ameniambia leta hela zako, leta leta, wewe leta. Nyie si waaminifu. Mchungaji mpaka anatoa machozi. Hii, ana miungu hiyo. Anataka noti yako, sawa sawa.
Amen.
Akizungumza hivyo anasema nini? Mimi kukuletea habari. Habari ndio hiyo.
Haleluya.
Sasa unapokea roho ya kutokufanikiwa, roho ya kutokwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, hizi Jumapili ibada hizi, yeye na miungu imejaa. Unajua Mungu mimi namjua si mlanguzi. Wewe unauziwa maji la 50,000. Unajua jamani, jamani robo lita jamani shilingi 500. Huyu Mungu one mwizi. Ndio maana nawaambia utadaiwa kanisa, benki na kanisa na kopa benki. Si la kuongozwa na Mungu. Soma Biblia. Mimi sitakaa nikope benki kwa ajili ya kazi ya Mungu. No.
Haleluya.
Kama yeye ni yeye, kazi ni ya kwake, afanye mwenyewe.
Kwa jina la Yesu. Haleluya. Piga makofi ya kumshangilia Yesu.
Sikujiita, sikujifanya. Lakini wa miungu wanapewa akili, nenda benki fulani. Aka Mungu wangu hawezi pigiwa mahesabu benki eti kanisa. Hivi tukiwaangalia nyinyi mtaweza kutulipa kweli? Ina maana ni Mungu, ni miungu hiyo inapigiwaga mahesabu. Kama ulikuwa na umepewaga mambo ya kulipa, ukilipa umejua umelipa kwa miungu, hamna kitu. Kanunue bati ujenge wewe, utakuwa masikini.
Haleluya.
Utabaki na roho ya kilokole. Mimi si mlokole, mimi ni mwokovu Mkristo.
Haleluya.
Hey!
Amen.
Tabaki viatu vinatoboka na roho ya uchovu. Mimi simjui Mungu mchovu. Miungu ndio michovu. Ikikaa ndani yako uchumi unachoka, maisha yanachoka, afya inachoka. Unasema Mungu nitie nguvu. Atakutiaje nguvu wakati wewe ni mwana wa miungu? Lakini wewe unajua ni mwana wa Mungu. Hamna uponyaji, hamna udhihirisho, ni kuteswa, ni kulogwa, ni kuharibiwa, hautawali, ni kutawaliwa, hakuna kumiliki.
Ni kweli.
Hey, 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 hey. Mimi simjui Mungu wa kuchukua udongo. Yeye ameumba mpaka udongo. Wala sitaki udongo wako niombee. Wewe peleka kwa miungu, ndio maisha yako yanachukuliwa. Utakapokanyaga yeye ndo anapachukua, ananunua magari, wewe unabaki hata kununua waya wa kutengeneza gari la mtoto jinji huwezi kununua. Hata mdoli hutanunua.
Haleluya.
Mimi simjui Mungu anayefundisha wamama kuiba pesa za wanaume zao, kachukue paka kwenye suruali. Sijatumwa kazi hiyo.
Haleluya. Haleluya.
Wanawake wengi ni waizi, wanaibiwa waume zao sadaka. Zingine eka kwenye ukuta tu chi kwa mama mchungaji. Na wanaume wanajua ati hatajifanya ajui, kumbe anakusomea tu. Sio mwaminifu siku hizi. Unaomba hata kitunguu kesho akupe, anajua si ile itakusaidia wiki nzima. Naanza kusema ubaba mbairi kwenye maombi. Mbairi wapi wewe mwenyewe ulishadosoa dosoa kwa umetubu?
Haleluya. Haleluya. Piga makofi ya kumtukuza Yesu.
Haya hapo.
Haleluya.
Unajua Biblia inasema tu wanaume bairi, wewe mwenyewe unadosoa dosoa. Kama ni watu wanapiga mahesabu, hata kama amelewa hapo amejinyea. Kiamka asubuhi iko ngapi, iko ngapi? Unamwambia sioni, anaweka kichwa, mama siku hizi ameshaanza hivi. Hey, baba hatuna hela ya unga leo. Anakwambia hali mbaya, usijifanye mjanja, kata kule kule.
Haleluya. Piga makofi ya kumtukuza Yesu. Haleluya.
Kwa hiyo nataka watu watubu ili mibaraka imwagike.
Haleluya.
Ya kale yamepita, mambo iwe mpya.
Haleluya.
Na wewe kama mwanaume mke wako ameshakulamba, wewe msamehe. Lakini sio mwanamke tu, hata wanaume wanalamba vile vile mane.
Haleluya.
Vipochi pochi, tubu. Ukiweza mwambie asinichukuaga nisamehe. Lakini ukiweza wewe ukiona uwezi wewe tubu tu. Watoto umeishaga mia mia, elfu elfu, chui chui, tubu ili mibaraka imwagike kwako.
Haleluya.
Sawa sawa. Mtakuwa vioni, mtakuwa mashuleni, si wa kusota sota.
Haleluya.
Nahitaji hata mkiwa kwenye vyuo, hata kama ni sekondari, unaweza kununua gari.
Haleluya.
Mungu anaweza amuru hata mfadhili anakupa gari ile Jinga uwafanyie kazi, hata nguo wakunyang'anye wavae wao. Mimi simjui huyo Mungu huyo, mimi simjui yake.
Hallelujah.
Sawa sawa.
Amen.
Namjua Mungu ambaye sadaka yako ukitoa inanena. Leo utaenda kutubu, zote zitoke kwa miungu katika ulimwengu wa roho, uweze kuona baraka za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya. Haya magetigeti siyataki.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na kuwashambulia miungu. Sawa sawa. Haya, umeongoza sala ya toba na wokovu wa miungu. Ndio maana unashangaa una mbegu ya kudondoka dondoka, huwezi kuomba. Imani haikui. Miungu wanaua. Wanaongoza na sala ya toba. Yaani alijua wakiokoka na mimi nitatengeneza cha kwangu cha kuokoka. Wakibatiza na mimi nitatengeneza cha kwangu. Sawa sawa.
Amen.
Imeruhusiwa hiyo. Kumbuka enzi ya kina Musa na Farao. Farao naye alikuwa anatenda ya kwake. Si miungu hiyo?
Ndio.
Sasa miungu ndio roho kwa waganga, washirikina. Wewe una vitu vya kiganga, sijui kitakusaidie, ujue kikaratasi hicho ni miungu. Ni nini?
Ni miungu.
Sema sivitaki wala usirudie tena.
Sivitaki wala sirudi tena kwa jina la Yesu.
Na leo nataka ukafukuze miungu kwenye kazi yako. Nataka Mungu akashuke.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu akateketeze.
Yesu.
Wewe kama umeikaribisha miungu hujaiondoa, nafikiri Mungu anaingia.
Hawezi kuingia.
Utaenda kwenye mkesha, kumbe kuna miungu hapo. Ndio unazidi kujishindilia miungu, inakufunga, inakufunga. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna mwenye ishara kubwa. Wewe Mungu mkuu, si kwa majeshi wala ni kwa Mtakatifu. Sema nguvu za miungu zimeshindwa, nguvu za miungu. Maanisha unapoimba kwenye moyo wako na maisha yako. Baraka za miungu zitoke ndani yako, zimeshindwa. Wokovu wa miungu, maanisha kabisa, umeshindwa. Ukristo wa miungu, sema utoke ndani yangu, umeshindwa. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua.
Niliabudu miungu kanisani, sehemu mbalimbali, pasipo kujua na kujua na kufuata mapokeo ya wanadamu, nikabatizwa tofauti, nikakutolea tofauti, kumbe nimetolea miungu.
Niliabudu miungu kanisani, sehemu mbalimbali, pasipo kujua na kujua na kufuata mapokeo ya wanadamu, pata batizo tofauti, nikakutolea tofauti, kumbe nimetolea nimejua, naomba unisamehe, nimerejea kwako, niwe mwana wa uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima, unitoe kwa miungu, toa masikio yangu kwa miungu, toa fahamu zangu kwa miungu, maana nikafuata miungu, nikafundishwa miungu, yakaharibu maisha yangu, yakaharibu utumishi wangu, yakaharibu baraka zangu, yakaharibu ndoa yangu, yakaharibu yote
Nimejua kweli, naomba unisamehe, nimerejea kwako, niwe mwana wa Mungu. Uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima, unitoe kwa miungu, utoe masikio yangu kwa miungu, utoe fahamu zangu kwa miungu, maana zilitekwa, nikafuata miungu, nikafundishwa ya miungu, yakaharibu maisha yangu, yakaharibu utumishi wangu, yakaharibu baraka zangu, yakaharibu ndoa yangu, yakaharibu yote mazuri ya Asante Bwana Yesu.
Pokea kwa damu ya Yesu.
Asante Mungu mkuu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Asante Mungu wa mbinguni.
Pokea kwa jina la Yesu.
Mungu uliyeumba viumbe, uliyeumba watu hawa, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninavunja, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu. Asante Mungu wa achia maisha ya watoto wa Mungu kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana Yesu.
Pokea uponyaji wenu kwa damu ya Yesu.
Usiogope, tenga na mauti ya mabibi na mababu kwa jina la Yesu.
Pokea kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu pokea kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninawakomboa na kuwasafisha kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu pokea uponyaji wako kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji. Pokea kwa damu ya Yesu.
Miungu ondoka, ondoka, ondoka kwenye maisha ya watoto wa Mungu
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Miungu potea kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Miungu iachie akili za watoto wa Mungu, achia masikio, achia elimu zao, achilia kufanikiwa kwao, achilia kuinua kuliwa kwao, achilia maono yao, achilia hatima yao kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu potea. Kwa damu ya Yesu miungu potea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uponyaji wako kwa damu ya Yesu.
Ninawafyeka, ninawateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, kwa jina la Yesu nawatenga na miungu.
Pokea kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu.
Wacha miungu, wacha miungu, wacha miungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, pokea uponyaji wako kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu.
Asante Mungu. Miungu acha mali zao, acha, acha kazi zao, acha, acha, potea, potea, potea.
Pokea miungu yote kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, pokea uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Sawa sawa na Yeremia 1:10, ninawang'oa miungu,
Pokea kwa damu ya Yesu. Miungu yote potea kwa jina la Yesu. Potea miungu yote kwa damu ya Yesu.
miungu wa mila potea, miungu wa matambiko ondoka kwa jina la Yesu, toka miungu.
Potea kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu.
Kuna watu ninaona wokovu wao ulikuwa umezimika, aliona ana wokovu, kumbe ana wokovu wa miungu. Sasa sema wokovu wa miungu ondoka.
Wokovu wa miungu potea.
Haya, pokea wokovu wa Mwenyezi Mungu.
Potea, pokea kwa
Azeshangilia, ninaona watu wanang'aa,
Hallelujah.
ninaona mking'aa kama mishumaa, ninamuona Roho Mtakatifu aking'aa juu yenu, ninaona
Hallelujah. Hallelujah.
oh, muendelee kung'aa hivyo hivyo, asiwepo wa kukuzimisha tena, maana Mungu akisema nimesema, na mimi nasema kama nabii wake, ole wake atakayekugusa, ole wake atakayekuporomosha, ole wake aliyechelewa maisha yako.
Hallelujah. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yamekuja, yapokee mara saba.
Pokea maisha yako mara saba kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea mitaji, pokea mashamba, pokea vyeo.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea pia kwa jina la Yesu.
Kuna watu walikuwa vyeo vyao vitachelewa sana kwa sababu miungu ilikuwa inadai. Hiyo
Jina la Yesu.
wa miungu potea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Mungu awabariki sana.
Haleluya.
Mungu awabariki aliyekuumba.
Haleluya.
Ulizoea kuambiwa Mungu akubariki, kumbe miungu inakulaani. Pokea na sura ya kutabasamu basi.
Pokea kwa jina la Yesu.
Mungu amewasamehe.
Asante Bwana Yesu.
Sema sirudi tena.
Sirudi tena kwa miungu.
Tembea na Yesu, tembea na Mungu ukiwa kazini. Tembea na Yesu mama, tembea na Yesu watoto, tembea na Mwenyezi Mungu. Usitembee na miungu tena, usitembee na Yesu wa miungu, usitembee na wokovu wa miungu tena. Tembea na Mungu ukiwa kanisani, ukiwa shambani, ukifanya kazi zako, ukiabudu, ukisoma neno, ukiwa kwenye matatizo, ukiwa mahakamani, tembea na Mungu. Utamuona Mungu, utamuona Yesu, utaona furaha yake,